Hello, karibu tena katika channel yetu ya YouTube. Kama wewe bado ni mgeni, tafadhali subscribe. Usisahau pia kulike hii video kwa ajili ya dondoo nyingi zinazokuja za urembo pamoja na nywele. Njia mbili kuu za kutunza lips zetu kuwa laini na nyororo. Njia hizi ni kwa kutumia scrub pamoja na moisturizer. Kwa hiyo tukianza kwa kutengeneza scrub, unachotakiwa nacho uwe na kikombe chako pale cha kuchanganyia vizuri scrub yako, and then uwe na sukari yako ya kahawia ambayo tunatumia kijiko kimoja, uwe na asali unaweka nusu kijiko pale au kijiko kidogo, and then unaweka mafuta ya olive oil pia kijiko kimoja. Unaweza ukatumia coconut lakini olive oil ni mazuri zaidi. Then unachanganya vizuri ule mchanganyiko wako. Hakikisha unachanganya vizuri. Na napenda kuwakumbusha pia kama hujasubscribe kwenye channel hii, please guys subscribe, na kama utaipenda hii video usisahau kulike, ni kusapotiana na nitashukuru nikiwaona mnazidi kuwa wengi. Pia usisahau kucomment chini kama una swali lolote, unahitaji nini kikusaidia katika ngozi yako au una tatizo lolote. Endelea kukoroga guys mpaka mchanganyiko uchanganyike vizuri. Chukua sehemu yako ambayo umeandaa kwa ajili ya kuwekea, chota mchanganyiko wako and then uhifadhi humo. Kwa kufanya hivyo scrub yako itakuwa tayari. Kwa hiyo hapo tutaangalia jinsi ya kutumia, ambapo utachukua tu, utachota kidogo na mkono wako, utaweka kwenye lips zako, alafu utakuwa unasugua taratibu. Na kushauri ufanye kwa wiki at least mara tatu, mara nne, usifanye chini ya mara tatu, ili lips zako ziwe laini, zisiwe na ngozi iliyokufa juu au mabaka mabaka kwenye ngozi. Njia ya pili ni kwa kutumia lip balm kama moisturizer. Kwa kutengeneza lip balm nyumbani, unatakiwa uchemshe maji yako kwenye kitu chochote, aidha sufuria au bakuli, and then unachukua kikombe chako cha udongo au bakuli lako au glass kama unalo pana, unaweka nta nusu kijiko, unaweka cocoa butter nusu kijiko, unachukua na mafuta yako ya nazi nusu kijiko. I mean hivyo ni vijiko vidogo vidogo. Then unakoroga taratibu ili ziweze kuyeyuka. Na inayeyuka kwa ajili ya ile joto la chini, usiweke kwenye moto, joto la chini kwenye yale maji uliyoyachemsha. Koroga taratibu iendelee kuyeyuka. Make sure inayeyuka kabisa, inakuwa kama maji. I mean inakuwa liquid kabisa. Hakikisha unakoroga kabisa mpaka yanayeyuka yote, kusibakie na yameshayeyuka kama hivi mnavyoona. Ukimaliza toa kwenye hayo maji ya moto, weka zako chini, chukua mafuta yako ya alizeti nusu kijiko au kijiko kidogo, weka. Chukua mafuta yako ya peppermint essential oil, yanapatikana jamani, weka matone yako matano, yanasaidia pia kufanya mzunguko wa damu uwe mzuri. Ili ikiwa umeshamaliza kufanya scrub na umepaka haya, yanasaidia kulainisha zaidi zile lips zako. Ukimaliza kukoroga huo mchanganyiko wako wote, chukua sehemu ambayo umeiandaa kuwekea, mimina mchanganyiko wako humo. And then unaweza ukaacha kwa muda fulani yakaganda na ukapata lip balm yako, au unaweza ukaweka kwenye fridge au kwenye freezer kwa muda mfupi, ya kiganda unatoa na unakuwa umepata lip balm yako kama hivi unaona. Jinsi ya kupaka ni kawaida tu, unachukua lip balm yako, unaweka kwenye mdomo wako, unasugua kidogo, unaweza kuchota kwa mkono au kama una kichota cha kuchotea, unasugua kidogo, unaacha, na hakikisha unapaka kila siku kwa sababu hii unaweza ukaenda nayo sehemu yoyote. Basi asanteni kwa kuangalia channel hii, msisahau kusubscribe na kulike hii video. Bye until next video.